Mahaliku rijali fi thalathin, maangamizi ya mwanamume yanapatikana katika mambo matatu peke yake. Ukichunguza vizuri, kuna yale yanamguse hata mwanamke. Kinachomwangamiza mwanadamu cha kwanza au kinachomwangamiza mwanaume cha kwanza, alkhulwatu, kujificha katika maasi, kujificha katika maasi au kujificha katika sehemu za siri, kufanya madhambi wakati wewe hauonekani katika macho za watu. Sallama, inni la a'lam aqwaman min ummati yatuna yawma alqiyamati bi'amali kaljibali. Subhanallah, sikiliza Mtume alivyosifu watu hawa, anasema wallahi inni la a'lamu aqwaman, mimi ninawajua watu katika umma wangu huyu, yatuna yauma alqiyamati biamali kaljibali, watakuja siku ya Kiyama na matendo mema kama vile mlima, bimaana watakuwa na matendo mengi sana. Jambo la tatu linaloleta uendawazimu ni nini? Aljulusu maanisa, kukaa sana na wanawake. Iko na tabia kupiga ligala sana na wanawake, kukaa ligala na wanawake kila wakati, kwenda kurudi kuna wanawake, kwenda kurudi kuna wanawake, yanaleta uendawazimu katika akili yako, unakuwa chenga chenga. Kisha Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ataambia yale matendo, kuni habaan mansura. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia yale matendo yale, kuweni kama vumbi zenye kutawanyika. Kisha Allah atatawanyisha yale matendo, ile milima ya mema atayatawanisha, yatakuwa kama vile vumbi yenye kupeperushwa na upepo. Unakuta mtu ameswali mlima wa swala, mlima wa zaka, mlima wa dhikri, mlima wa sadaka, alitoa, alisoma Qur'ani sana, alitoa sadaka sana, milima hiyo inatoa nuru ya matendo. Kisha Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ataambia yale matendo, kuni habaan mansura. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia yale matendo yale, kuweni kama vumbi zenye kutawanyika. Kisha Allah atatawanyisha yale matendo, ile milima ya mema atayatawanisha, yatakuwa kama vile vumbi yenye kupeperushwa na upepo.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Niko nauliza juu ya kwenye mada mle mle, kama sikukosea au kama sikukosea, nadhani ni katika hatua ya tatu uliposema kwamba katika kitu kinachotia umaskini au fakiri katika maisha ya.